Yes, hali gani mwanamichezo? Nikukaribishe tena ndani ya kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Super Diego Nixon Bon, mwanamichezo mwenzio ambayo huwa anafunga safari huku na kule kuhakikisha kwamba anakufikishia yale yanayohusu michezo hapo ulipo. Ninayo furaha sana, furaha kubwa kuwa na miongoni mwa wachambuzi bora na wanahabari mahiri kwa kutokea ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Namzungumzia mzee wa data, tunaye MBWADUKE leo hii. Anakuwa na madini mengi sana, lakini haya ni faida kwangu na leo hii nataka iwe faida kwetu sote, kwa maana na wewe pia ambaye unatufuatilia kwa wakati huu. Kiongozi, hali gani?
Bwana Mwenyezi Mungu ajalie kheri, sijui wewe.
Safi kabisa, kwema za kuona mwaka.
Kwema. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Alhamdulillah, tumeuona mwaka vizuri kabisa.
Naam.
Taka tuende tukaangazie kwenye yale ambayo yanakuwa yanazidi kushika hatamu ndani ya michezo, hususan ndani ya Tanzania na hususan ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Sajili zinaendelea hivi sasa. Tunashuhudia wachezaji wengi, nyota Kazadi tumeshaona makucha yake. Yuko Kambole ambaye kwa sasa ni kama usajili mpya kwa sababu Yanga ndo anamuintroduce rasmi. Ni wakati sahihi wa kuanza kutolea maamuzi ama hukumu kwa wachezaji hao kwamba huyu ni bora na huyu si bora kwa kile ambacho wamekionyesha ndani ya michuano hii ya Mapinduzi.
Kwa mtazamo wangu mimi nasema hapana, kwa sababu kufikia mpaka kuhukumu, kuconclude kwamba mchezaji fulani ni usajili uliotiki unaofaa au huu haufai ni mapema mno, kwa sababu Kombe la Mapinduzi unajua arrangement zake, makundi manne, kila kundi lina timu tatu. Maana yake kama hamkuvuka hatua ya makundi mtakuwa mmeishia kucheza mechi mbili. Hapo kwa mfano unataja Yanga wamecheza mechi mbili wamemaliza, Simba wamecheza mechi mbili wamemaliza. Sasa ile ambayo imevuka maana yake itacheza nusu finali, ikifanikiwa itaenda finali itakuwa imecheza mechi nne. Mechi nne kwangu mimi naona kama mnaweza mkawa na maamuzi si sahihi, bado mnacheza kamari. Mnaweza mkamwacha mtu ambaye ni kifaa ambacho kingewasaidia katika msimu, lakini mnaweza mkamchukua mtu ambaye atakuja kuwa mzigo kwenu, anaweza asitimize malengo ya kumsajili kwake. Lakini so far kama umetoka kusema umewataja wachezaji straight hapo, au uliowataja kwa mfano, naona hapo umemtaja Francis Kazadi Kasengu wa Singida Big Stars, umemtaja Lazarus Kambole wa Yanga. Hao wote walisha prove huko kulikopita huko katika maisha yao ya soka ambao si ya muda mrefu sana, kwamba swala la uwezo halina shaka ndani yake, labda katika vigezo vingine vya mchezaji, kwa sababu vigezo vingine pamoja, kuna kitu inaitwa natural fitness, utimamu wa mwili ule wa kiasili, yuko sahihi kiafya, yuko tayari kwa ajili ya kumudu mikiki mikiki ya ligi kuu, kwa mfano Tanzania bara ambayo ni ligi bora namba 9 Afrika kwa sasa. Hilo mkijithibitishia, na kama kwenye ubora umeshathibitika ni tiki. Kwa mfano au labda naenda mbali zaidi Lazarus Kambole hana shaka juu ya uwezo, yani hilo ondoa shaka. Yani mtu ambaye anasema Kambole bwana shaka shaka, huyo hafuatilii vizuri. Lazarus Kambole 2018 19 nafikiri alikuwa Zesco United ya Zambia. Mechi zake jumla ninazozikumbuka alicheza mechi 56, amefunga goli 39. Sasa goli 39 katika mechi 56, hicho ni kiwango cha juu mno, kwa sababu kipimo chetu kwa kawaida ni kwamba unachukua idadi ya magoli unagawanya kwa idadi ya mechi. Yani miongoni mwa viashiria vya mshambuliaji mzuri, unachukua magoli unagawanya kwa idadi ya mechi, jibu likiwa 0.5 huyu anaitwa mshambuliaji bora. Likiwa 0.75 kwenda juu, huyu anaitwa mshambuliaji wa kiwango cha dunia. Sasa ukichukua hesabu rahisi tu 39 magoli ukaweka chini 56 inavuka 0.5. Kwa hiyo ni mshambuliaji bora, anaelekea kuwa mshambuliaji wa kiwango cha dunia. Usitake kuniuliza magoli yao kwa michuano ipi, hapana. Tunapozungumza takwimu tunaangalia tu namba.
Ndio. Tukisalia hapo kwenye hizo numbers, Kambole kwa namna ambavyo na mimi pia namfahamu, nimewahi kumshuhudia mara kadhaa ndani ya akiwa na uzi wa timu ya taifa ya Zambia, Chipolopolo.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Chama huyu ambaye tunamuimba sana amekuwa akisuasua kuingia kwenye timu ya taifa ya Zambia. Na maana Kambole ni bora sana, ni vile tu bado hatujamuona kwenye kiwango kile, ama tunaweza tukawapima vipi kwa kuwalinganisha na viwango vyao?
Hapana, hapo utakuwa unakosea. Kambole huwezi kumlinganisha na Chama hata mara moja.
Ni watu wawili tofauti wanaocheza kwenye position tofauti kwa ajili ya kunufaisha timu tofauti, na majukumu wanapewa na makocha na mabenchi ya ufundi tofauti. Kwa hiyo utakuwa huwatendei haki wote wawili, hawapaswi kulinganishwa kabisa. Isipokuwa tu labda kabla sijatoka kwenye swali lako la awali, Kambole baada ya kuwa na wastani huu mzuri wa mabao, labda kwa kukumbushia tu watazamaji wako kuhusu ubora, wakaja Kaizer Chiefs wakamchukua akaenda South Africa. Sawa. Kufika kule Kaizer Chiefs, klabu ambayo inalipa mapesa mengi ya mishahara katika PSL, katika ligi kuu ya Afrika Kusini, ndipo akatua pale. Alipewa nadhani mkataba wa miaka 3. Lakini ili nishai kuzungumza siku moja. Ili anatua Kaizer Chiefs kwenye namba 9 yupo mtu anaitwa Samir Nurkovic. Wametoka kumsajili kutoka Ulaya, wamemleta pale Mserbia. Amepanda juu, najua unamjua, maana aliwafunga Simba hat-trick katika zile goli 4 nafikiri, zile ambazo katika wanaokumbuka robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika 2020-2021. Kule Afrika Kusini ilikuwa 4-0, hapa Simba wakashinda 3-0, lakini aggregate matokeo ya jumla yakaiondoa Simba. Sasa yule alifunga mabao matatu, nadhani mawili au yote ya kichwa, mzuri sana. Ndo alokuwepo kwenye namba 9 na anafanya vizuri. Sasa Kambole alivyokuja hawezi moja kwa moja akatolewa Samir Nurkovic ambaye walikuwa wanamlipa mshahara rand za Afrika Kusini 930,000. Ukiconvert kwa hela hapa by then ilikuwa kama milioni 135 mshahara kwa mwezi. Wanamlipa hela nyingi. Alikuwa anazidiwa tu na mchezaji mmoja anaitwa Doliana, alipwa milioni 217 kwa mwezi. Yeye alikuwa analipwa milioni 135. Eti aje huyu mchezaji Kambole ametoka Zambia afike pale, afu yule yuko nje walomtoa Ulaya, yeye acheze pale namba 9. Kwa hiyo ikawa kikwazo kidogo. Ikabidi wafanyeje? Wamtafutie nafasi kwenye flanks. Mwanzoni alicheza cheza pale zile za cameo appearance, ile kuonekana kidogo. Akawekwa pembeni, hakufanya vizuri. Na ni kawaida, sio wote ambao wanakuwa kama Kibwana Shomari kwa mfano. Yeye ni namba 2, amepelekwa namba 3, amekidukisha vizuri, amecheza vizuri. Au Faridi Musa anarudisha nyuma, anacheza kwa maelekezo ya kocha. Sio mara zote mtu hubadilishwa namba akacheza vizuri. Center forward kufanya we kwenye flanks hakuonyesha ile makali akiwa Zesco. Kwa hiyo maana alichemsha kwa nafasi ambayo sio yake. Si ndio? Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla, mtu mwingine akiangalia da Kaizer Chiefs mbona mechi goli 2 tu, mechi sio mechi. Kuna tofauti ya appearance na mechi. Wewe unaweza ukaapia, neno kuapia yani kuonekana kwenye mechi. Unaweza ukawa unaingia kwenye dakika za nyongeza, unapewa dakika 2, dakika 5. Ukijumlisha msimu mzima unaweza kuonekana wewe kama ni appearance zipo 20, lakini mechi pengine haifikii mechi moja. Mechi ni dakika 90. Sasa kama umeapia, umeapia, umeapia dakika 2, umeapia dakika 1, umeapia dakika 5, umeapia dakika 10, ukijumlisha dakika 72. Mtu mwingine sasa kwenye pale wanaandika tu. Kwa hiyo wabongo si unajua faster faster, da huyu mchezaji hapa tushapigwa huyu. Mechi ngapi? 38 mfano. Goli 3. Kumbe ukijumlisha pale dakika alizocheza mtu unakuta ni mechi moja. Si ndio? Kambole wewe. Kwa hiyo pale miaka yote ya mkataba yeye alichofanya yeye kwao, nimetafuta historia yake, ni breadwinner, jembe la kuleta riziki kwenye familia. So unajua familia zetu za Kiafrika, yeye mambo safi, anaita mpunga. Ana mkataba wa maana Kaizer Chiefs. Hupangwi, salary ipo. So unatuliza kwa kula hela, tatizo liko wapi?
Maisha yanaenda.
Lakini baadaye akaja amemaliza na mkataba. Kumbe lakini kuna kingine ambacho kimekuja kugundulika baadaye pia. Injuries. Alikuwa na pancha. Pancha ya kumfanya asiwe Kambole yule wa Zesco. Kwa ina maana Yanga walimpata akiwa free agent bila shaka, wamemalizana fresh. Kwa hapa nakuonyesha kwamba kwenye ubora kuhusu Kambole huu hauna shaka kama unafuatilia. Issue sasa inakuja kwenye hizi, mimi huwa naitaga pancha za kujificha wakati mwingine. Kwa sababu mtu anaweza kawa bora lakini ana majeraha ambayo yanamfanya asionyeshe ubora wake. Kwa sababu miongoni mwa sifa za mchezaji kamili ni pamoja na nilokuambia fitness. Yaani unaweza kuwa na sifa nyingine, una pace, kasi, first touch nzuri, jumping reach, kuruka juu uko vizuri, mashuti uko vizuri, kulenga shabaha, kuconvert nafasi kama wewe mshambuliaji, kuzibadili nafasi kuwa mabao uko vizuri, free kicks uko vizuri, ku recover mipira mkishaipoteza uko vizuri. Lakini mwisho wa siku hiyo fitness kama ni haiko vizuri, hayo yote yanakosa nafasi. Unaishia tu mchezaji mzuri lakini huna faida kwa sababu mgonjwa. Itabidi klabu ijilipue, labda ikusajili hivyo hivyo, isubiri upone wakutumie.